Hapa tukaanza kuokota plastic. Tukakuja tukaanza kuokota plastic. Akaona plastiki moja akaichukua akaiweka kando, akasema wacha niende pale hivi kwa anti yangu. Niende pale tukaangalie uji tukunywe. Haya, kwenda pale kwa anti yake akamwambia aje hakuna uji. Ijaiva bado nitakuwekea na mcheze cheze pale, mngoje. Tukakuja kukuja hapo tukakuta mama mwingine mwenye alikuwa anapiga simu. Haya, kuingia hapo ndani akaokota chuma ingine. Haya, na huyo kijana mwenye anaitwa Abdiaziz akarokota hiyo chuma akaiweka hapo ndani ya sewage. Na Bora akamwambia, kwani basi unachukua chuma yangu unaiweka ndani ya sewage? Haya, akamwambia sawa basi chukue, na mimi niko na plastiki ingine hapo yenye nimerokota hapo ndani. Akachukua plastiki na akaiweka hapo kando. Haya, kuiweka hapo kando. Haya, tukaanza kubembea bembea hapo kwa miti ingine yenye inakuanga hapo karibu. Haya, kubembea hivyo. Abdiaziz akagonga ile plastiki yake hapo hivyo ikaanguka ndani ya maji. Kuanguka ndani ya maji akasema aje, haya mimi siachi plastiki yangu, acha niende. Haya, akaiende akatoa viatu na akachukua miti. Haya, akaanza kuivuruta vuruta, inaenda nyuma na inarudi mbele. Haya, akaanza kuivuruta vuruta. Haya, akatoa viatu zake akaweka kando. Haya, ndo akakaribia maji akainamia maji, kuinamia maji. Haya, akachukua miti ingine, ile mali yenye ilikuwanga amekanyaga ndo ikanini, ikaboromoka hapo akaanguka ndani ya maji. Haya, akaanza kutuita majina zetu. Nilimwambia huyu kijana tuende tukaitane atolewe. Tukakaa hapo hivyo, kuna mama mwingine mwenye alikuwa anasema haya wacha niite watu hapa wakuja wamtoe. Sisi tukasema wacha sisi tuende tukaita mamake mdogo. Haya, huyu kijana mwenye anaitwa Abdiaziz akasema haya tusiende kumuita mamake mdogo, tuachane na yeye. Haya, na sisi tukasema hatuwezi mwacha, ni best yetu, tukakimbia kuita mamake mdogo.
Na kama saa 7 hivi nilipigiwa simu nikaambiwa kuna mtoto ameenda na maji, na nikaelezewa njue hiyo mtoto anaitwa Nambola, ni mtoto namjua, najua baba yake kwa maana wote ni washirika wa kanisa langu la hapa Room Baptist Church. Na sote tuliweza kufika hapa jana saa 7, tumekuwa hapa tukazunguka hapa, hakuweza kuokolewa jana. Tumejaribu kukimbizana na watu wa Red Cross kwa maana tuliambiwa ndio wanaweza toa msaada. So tulibidi tuwatafute Mandogo, tuwatafute Garissa, na hata kufika kwao ikawa pia kuna mambo mengi ambayo hayakuwa kama funguo hazikupatikana. So hatukuweza kuokoa jana. So ilibidi tena tuamkie leo asubuhi tukaenda kule kwao ndio tukaweza kupata hiyo motorboat tukakuja nayo hapa, na kuanzia kama saa 3 hivi wameanza kutafuta mtoto. So mimi nilikuwa nauliza pia kama mchungaji na mkaaji wa Mororo, kama inawezekana serikali ilete motorbike iwe inakaa hapa kwa hii mto hapa Mororo Tana River, na pia waweke ma-expert ambao pia watakuwa wanaweza saidia. Tumekuwa na wakati mgumu kutafuta pia divers ambao pia kuwapata haikuwa rahisi. So tunaomba serikali iweze kuangalia vile inaweza kuingilia iweze kusaidia watu hapa, kwa sababu kwa ukweli ni watu wengi sana, watu wazima na watoto wamekufa kwa hii mto. So tunauliza serikali ya Kenya inaweza kutusaidia namna gani kama wakaaji wa Mororo na wakaaji wa Tana River County. Hivyo ndio ningeweza kuuliza serikali iweze kutusaidia. Na hata saa hii tunaongea na nyinyi bado tunaendelea kutafuta mtoto na hajapatikana. So tunaendelea kuomba Mungu pia atusaidie. Mtu iko na mamba, iko na vitu vingi ambao ziko ndani yake. So usaidizi wetu ni serikali iweze kuingilia kati iweze kutusaidia.
Na wananchi kutafuta mtoto ambaye aliingia kwa maji kutoka jana na bado hatujampata. Na hii jambo la watoto kuingia ama watu kuingia kwa huu mto wa Tana River imekuwa changamoto sana. Imekuwa changamoto kwa sababu watoto wanaingia ovyo ovyo na maji yanapoteza huyu mtoto, mtoto anaingia na anapotea kabisa. Jambo lingine tunataka serikali isaidie huu mto kwa sababu umekuwa ukipoteza watu. Tungeomba pande ile hii ya Mororo iko na watu, tungeomba kama inaweza kupatikana fence iwekwe, ni kama 500 meters kutoka mahali tunahitaji hiyo fence iwekewe, na tutakuwa tumesaidika na hiyo kupoteza watoto itakuwa imepunguka. Kwa saa hii tushaweka motorboat kwa maji na tunaendelea kutafuta huyo mtoto na bado hatujampata, na tunaendelea na tutaendelea mpaka tuone kama tutampata.